Mahesabu huwa yanafanyika jioni, si mahesabu yetu huwaga tunayafanya mchana kinyamwezi tu, afu inapofika jioni tunaishi kinyamwezi kama hivyo, kwa sababu sisi tunasema kila hatua dua, alafu inakaa like that. Asante kwa kuichagua Clouds TV, haijalishi ni wapi ambako unaitazama, lakini kinyamwezi, kwa sababu umeamua kuitazama Siz Kitaa ya Clouds TV. Anzia pale ambako uko, na unaweza ukaanzia kwenye buku tu ili kutengeneza mazingira ya kupata milioni 3 ambayo inatoka kwenye mchongo pesa time hii hapa. Bana, sasa utaratibu unakuwa ni hivi. Haijalishi mtandao ambao wewe unautumia, wewe nenda kwenye menu ya kutuma pesa pale, nenda namba 4 lipa bill, alafu chagua kuingiza namba ya kampuni ambayo itakuwa ni 32 13 33, 32 13 33. Kumbukumbu namba itakuwa neno pesa. Buku tu ndio kiasi ambacho wewe unatakiwa kuweka ili kuhakikisha unakuwa mshindi. Bana, ruti yangu ya leo ipo maeneo ya katikati ya Kawe na Mikocheni. Nimemfuata moja kati ya wazee maarufu sana mtaa huu hapa. Alikuwa gangster kinoma, umwambii kitu. Yaani kama wewe kijana ambavyo unajiona muuni umepinda mbaya mbovu leo. Huyu alipinda mbaya mbovu miaka ya 70 huko. Akafanya michongo mingi ndio inaonipeleka. Hii hapa ni Siz Kitaa Clouds TV, mimi ni Danzo. Twice.
Siku hizi watu wametulia, kuna watu wana hasira ujue, jichanganye kidogo umeumia. Unajifanya chizi umechanganyikiwa, wakati mtoto kwenu chai maziwa. Unajifanya chizi umechanganyikiwa, wakati mtoto kwenu chai maziwa. Nipe tena usela, usela noma, usela ukizidi sana ndugu yangu utakwenda jela. Usela, oh, usela noma, usela ukizidi sana ndugu yangu utakwenda jela. Unaleta utoto kama hujabale, unaleta utoto kama sio mzee, unaleta utoto kama hujabale. Ase.
Siz Kitaa ya siku ya leo ambayo iko tofauti kidogo. Nimesogea kipande cha baharini na nilikwambia nimekuja kumtembelea fazangu ambaye hadithi yake ilinivutia sana, nikatamani ipite pia kupitia Siz Kitaa na washikaji zangu pia mpate nafasi ya kuisikiliza, au sio? Mimi naitwa Danzo na mzee wangu ana majina mengi, ila mimi namfahamu kwa jina la Kidege. Faza, shikamoo.
Marahaba bwana, hali yako bwana?
Salama, uko poa?
Ah, mimi niko poa kabisa.
Siku nyingi bwana, hatujaonana kitambo kidogo.
Safi kabisa bwana.
Huku wanakuita Kidege.
Mimi naitwa huku naitwa Kidege, nikienda sehemu zingine Kokeko naitwa Bichi Bichi. Bichi Bichi kwa sababu mtu wa bichi, nimekulia bichi, kufanya maisha yangu bichi, kuogelea sana, kuvua sana, kwenda Zanzibar, kwenda wapi, Mombasa. Kwa kuvua tu na chombo moja cha hatari sana ni mti tu. Mwembe umechongwa chongwa, tunaenda nao kwenye mawimbi makali nini, masharuba kibao, masharuba mawimbi kibao. Ndio kwa maana watu wa Keko wanakuwa wananiita mimi bichi bichi.
Huku wanakuita Kidege.
Na kwa huko ananiita Kidege, Ndonga, ananiita Chupa, ananiita.
Nice. Wewe jina lako halisi sasa ni?
Mimi jina langu halisi kabisa, mimi ni mzaliwa wa Kilosa, sehemu za Morogoro. Kuna sehemu moja kunaitwa Kilosa. Mimi naitwa Isa Zuberi Mionga.
Wewe umezaliwa Morogoro.
Nimezaliwa Morogoro, sehemu za Kilosa, sehemu za Magomeni pale Kilosa kabisa. Nimezaliwa pale.
Unakumbuka ilikuwa mwaka gani?
Nakumbuka nilikuwa kama kwenye mwaka 57 hivi ama 58 hivi, kitu kama hicho.
Na Morogoro ulikaa kwa muda gani mpaka kuja Dar? Na
Kule Morogoro nimekaa sana mpaka kwenye miaka 15, 16 nikafika pale nikatoka nikaenda zangu Ifakara. Katika maisha yangu ya kusoma, kusema ukweli, nilienda kule katu kusoma, mtu anakuja nyumbani, mwalimu anakuja nyumbani anacheki watoto. Anamwambia mzee, una watoto wangapi? Unatoa mikono hiyo, unaweka hivi, kaambia huyu anafaa kwenda shule. Sinaenda shule.
na ile lakini kuna muda ilikuwa inafanya watu wanakuwa wakubwa sana, wanaenda shule wakubwa sana.
Wakubwa watu ndio kimwe na sasa naongea kumwangalia na mwalimu bwana. Na akatuna vile vile mwalimu Mjemba.
Maisha yetu ya Uswahilini, sasa anapiga mitikasi nini ndo hiyo bwana, tutafanyaje? Lakini nakukumbusha tu wewe endelea kucheza mchongo pesa ili kujitengenezea mazingira mazuri kabisa ya kuwa mshindi wa milioni 3 ambayo inatoka kupitia mchongo pesa sasa hivi na TV ya Smart TV yenye inchi 75. So unaniambia ulisoma Morogoro mpaka darasa la ngapi?
Nimesoma mpaka darasa la 4 pale, kana magani wenzangu wanatoka kule, nasoma darasa la 4 tunakwenda kule kwa kitabu tabu na nini, narudi nyumbani wenzangu wanatoka chuo, wanashika madondola na mimi nataka nishike madondola, wananiluma madondola.
Madondora.
Madondola nani kama nani wanakaa madondola wako.
Wadudu wale kama sampuli ya nyuki. Sampuli ya nyuki wanaweza kukaa katika nani, wanaweza kuwa 5, 10, 15, basi ndio mwisho wao. Wenzangu wanashika pale na magani. Da, kabla jambo na mimi nashika na lumwa nyimbo na mnashika mlumu, akaambia sisi tunasoma chuo. Sasa unasoma huko shule ya magani, shule za msingi hizo zitakusaidia nini? Sisi tunasoma Qur'an tukufu. Kuna da. Sasa mimi kwa nikashawishika vile vile kwa baba mimi huko sasa sitaki, nataka kwenda chuo bwana.
Kwenda kusoma chuo kwa maana kwamba chuo kwamba elimu ya madrasa.
Qur'an madarasa ya Qur'an. Kuna wewe kwa nini unaamua namna hiyo huku bado shule hujamaliza? Akaniambia hamna baba, mimi naenda huko. Basi tukagombana gombana na mzee pale, tukagombana
Wewe unachoniambia ni kwamba uliacha shule ya shule ukaenda shule kwenda ukaenda kujiunga madrasa.
shule ya msingi. Nikaenda madarasa, nikaenda madarasa nikaona da, tukagombana sana na mzee kila kining'ang'aniza, nikamwambia hapana magani, alafu nikakosa kwenda shule kama siku tatu hivi kwa sababu ya kukasirika tu. Mzee anang'ang'ania niende shule, mimi mwenyewe sitaki kwenda shule. Mimi na zangu madarasa tu, mpaka jamaa akanipeleka chuo. Nikasoma Qur'an bana magani, nikasoma sana Qur'an, nikaishia msaafu. Mpaka ile sura nilikuwa nataka ile kila mtala ile nimeifikia, nikashika madondola, basi nilikuwa naendelea moja kwa moja mpaka nikaishia msalafu. Na shule yangu pale pale kabla utukutu ulizidi sana na nini.
Madrasa.
Madarasa pale kaanza utukutu sasa, mambo ya magani chuo tena vile vile kwa taki, na kwa sababu nilikuwa naongea wananichengua, fuata mambo mengine ya kijinga kijinga. Naona kufika nyumbani huko kata mashtaka tu kwa mzee na nini.
Ukaacha.
Nikaacha.
Ndo ukaja Dar es Salaam ama bado?
Sijakuja Dar es Salaam hapo katuo sasa. Hapo sasa akaja mzee mmoja hivyo, yeye ni fundi. Yeye ni fundi mechanic. Huyo jamaa anakaa pale pale Kilosa, lakini yeye kazi yake anafanya Ifakara Amboni. Ikabidi anichukue mimi jamaa, akaniomba kwa mzee, akamwambia baba mimi namtaka, akamwambia utawezana naye, akamwambia nitawezana naye hivyo hivyo. Kwa sababu keshaniona mimi mapepe, nilikuwa bado sijatulia kipindi hicho. Kwa hiyo akanichukua hapa na Ifakara huko kwa Pogolo huko kufanya shughuli shughuli zake za ndani za nini, kucheki cheki na nini, kama shamba boy tu nyumbani na nini.
Kwa ajili ya kufanya kama shamba boy.
Yeye akitoka pale anaenda Amboni pale na shughuli shughuli kama mambo yake na nini. Mimi anakuta pale nyumbani kila kitu namna gani fresh, yeye na mke wake na watoto. Mimi niko nyumbani pale fresh, tumekaa zaidi ya miaka 15.
Na hela ilikuwa anakulipa fresh.
Na alikuwa ananilipa hela yangu mshahara kama kawaida, nanunua vitu, nanunua viatu na nini. Akatu viatu sio bei ngumu. Ukienda bora, akatu viatu hamna viatu bora. Sio kama sasa hivi viatu kila sehemu nimeenea malaba manini. Zamani viatu adimu. Ukimwona mtu kavaa viatu kila mtu anamwangalia mara mbili mara mbili.
Eh bwana kavaa kiatu.
Kavaa kiatu unafanya mchezo, sio kiatu cha mchezo. Unakuta mtu unashtuka. Huyo mtu katokea wapi kavaa viatu?
Kwa hiyo kwa maana ya kwamba ulivyomaliza la nne naamini ulikuwa mkubwa kidogo.
Kubwa kidogo na makamu na nini.
Kwa hiyo ukilivyoenda kukaa miaka 15 kwa hiyo Ifakara, maanake tayari ulikuwa upo kwenye miaka 20 na kitu 30.
20 na kitu hivi 30. Kurudi nyumbani tena hapo nikaona kazi yenyewe magani, nikaona hiyo ushombo na vile vile nikaona hii kazi sasa hivi tayari nimeshakuwa mkubwa, nikaona hii kazi sitaki tena kazi, naona namna gani. Nikarudi zangu nyumbani Kilosa. Kukaa kaa pale Kilosa namna gani na mazingira pale nikaona mimi haiwezekani. Mzee akaniambia bwana wewe, Dar es Salaam kuna kaka zako zaidi ya wawili. Kuna Hamidu, kuna Mohamed Mionga, kuna Hamidu Mionga. Kama namna gani wewe nenda hapa unakuwa uwezi maisha hapa. Utakwenda jela bure. Utafungwa.
Mwaka gani hiyo?
Hiyo sasa mwaka kwenye 79 hiyo.
Ukatoka sasa Kilosa ukaja kufikia kwa kaka.
Kilosa sasa nakaja huko Dar es Salaam. Nikafikia kwa blaza. Blaza akani Kawi sasa.
Wapi hiyo? Kawe.
Maeneo ya Kawi.
Bwana Kawe kipindi hicho 70 ilikuwa vipi tofauti na mwaka huu?
Kawi zamani kule nanio Kawi ilikuwa poli. Poli mikorosho mitupu. Mpaka kesho kutwa hivi inaitwa bado inaitwa mikoroshini. Ukifika kule Kawi kwa sababu na mimi nataka mikoroshini kwa sababu kuna ilikuwa mikorosho mitupu. Mpaka kesho kutwa inaitwa mikoroshini Kawi, lakini mikorosho hamna hata mmoja, mshangolewa sasa hivi kutoka ujenzi ujenzi sasa hivi. Lakini zamani ilikuwa poli. Poli sio la mchezo, mikorosho kila hapa mti, kila nyumba hivi, nyumba hapo, nyumba hapo. Nyumba akatoa uwanja shilingi 100 na shilingi 25. Uwanja mtu anaitana wenyewe kama njoo jenge hapa, njoo jenge hapa. Hamna kulala na nio. Kulala sijui namna gani kupanga mtu hamna. Kuko uswazi.
Futa tu eneo una la kwangu.
Unajenga tu. Mtu akizidi sana pale unampa shilingi 100 unajenga tu maeneo basi.
Hakuna sijui kwenda serikalini sijui kulipia.
Hamna kwenda sile kulipia nini, hakuna cha kusema nini, hamna cha kulipia kitu chochote.
Ukiliwahi basi.
Mimi sasa pale Kawi nilikuwa napata vyumba viwili.
Tolo ingekuwa leo hii mwanangu ungekuwa na viwanja vingapi au twice? Ingekuwa leo tu kwamba kuna kiwanja ukikiwahi tu kinakuwa cha kwako. Halo.
Umeona bwana, sasa kufika pale namna gani basi mimi nilikuwa pale nifika kaka mkubwa naye ananiita bwana, njoo kae huku, njoo kae huku, njoo kae huku.
Kaka mkubwa yuko wapi?
Iko hapa hapo Kawe, lakini sehemu hizo hizo Kawe, sehemu hapa hapo Kawe kwa Kawe hii. Lakini anaita njoo kae huku, anakuwa na hamu naye kwa sababu kakangu mwenyewe kalelewa sana babangu mimi mzazi. Sasa alikuwa na hamu sana kuniona nikae kwake. Sasa mimi nilikuwa na vyumba viwili, huku kwa kaka mdogo na chumba na kule kwa kaka mkubwa kule na chumba. Vyote nalala mimi, huku naenda huku naenda huku. Naenda huku naenda.
Maisha yalikuwa mazuri.
Maisha yalikuwa mazuri tu namna gani, hamna nini, hamna nini.
Sasa ulikuja kupiga shughuli gani?
Huku shughuli zangu mimi mzazi alikuwa ananichukua na kwenda bichi, najenga mabanda. Yeye sasa hela yake alikuwa ananikadiria ikifika jioni, mabanda ya kuku.
Kwa ajili ya
Kuna haya kwa yatengeneza mabanda ya kuku. Kuna jamaa kule, kuna mganda mmoja alikuwa anafuga kule chini kabisa kwa saksi kule. Alikuwa anafuga kuku. Sasa kuna kuku wa mayai walikuwa wanatengenezwa mabanda yao special kipindi hicho.
kipindi hicho.
Sasa hiyo kipindi hicho mimi natengeneza mabanda, mimi nakuwa kama mshikilizi, nasaidia tu kwa blaza pale.
Akimaliza anakuungia.
Na akimaliza ananiungia, lakini sasa yule ananiungia mimi nyumbani siulizi chochote, nafanya mambo yangu. Nafanya mambo yangu mpaka ikafika sasa kufika jamaa ananiambia, haya mambo gani wewe unakaa na blaza alafu hela yenyewe ya kukisiwa tu.
Masela sasa.
Masela ananiambia nikikaa maskani mimi na vihela vyangu, akamwambia hii vihela gani mbuzi? Mambo yako huku wewe, si unakaa na blaza tu, unakaa kwa blaza kila siku na nini, unakula kwa blaza, anakupa visenti kama utafanyia nini? Utanunua nini hapa mjini?
Njoo huko hela
Njoo huku mambo yuko huku. Sasa huku wapi? Nakwenda kule sasa, unafika kule jamaa anakuta wanatumia na nini, anaambia hela yako wewe baki nayo. Hela nyingi wanatumia, niko na do. Ushawishi gani tena huu? Alafu ananiambia mimi hela yako ya kutengeneza mabanda ile kupewa na kakako usitumie, achana naye.
iweke pembeni.
Iweke pembeni tu.
Tumia ya kwetu.
Natumia kwetu hapa. Akaambia shule, wewe mwili mkubwa una nini?
Na kipindi hicho ulikuwa mbavu.
Kwa mbavu wewe mwili mkubwa au tuna magari unashindwa kutumia bwana magari, mtu anapiga ngumi.
Masela.
Wewe masela wewe unakaa na blaza yako nini anakulaza mwenye kibanda kibovu kile na nini? Wewe anakupa hela kukisia na hela gani? Si umeona hiyo shika na hii. Hapa sijafanya kazi yote na nimekunywa sana bia na nini. Mchizi ananipa na magani.
Kipindi hicho kulikuwa kuna bia ama ni pombe za kienyeji?
Bia zilikuwepo, lakini bia zake zilikuwa bei rahisi, 500, 600 unapata bia. Bia zilikuwa bei rahisi. Sio kama bei sasa hivi bia shilingi 2500, 3000. Mpaka kwenye mabaa makubwa kuna bia inauzwa shilingi 5000, 6000. Mshaelewa wewe. Lakini sasa hivi zimepanda sana, alafu na magari alije kama hii ngumu, kila kitu kimepanda.
Zimepanda sana.
Sasa hivi ndio usisema, huwezi kufananisha na zamani. Zamani kulikuwa na raha kuliko sasa hivi.
Bana, tupo kwenye story nzuri sana na Fazangu. Amekuwa ameshawishika kutoka nyumbani aende kwa ajili ya kupiga shughuli kutokana na mwili wake uko very strong, yani nini.
Kwa magari hapo kwa. Haya bwana.
Sasa ni shughuli gani? After a short commercial break.
Mimi niko huku bichi kabisa.
Hii hapa ni Sisi Kitaa Clouds TV, mimi naitwa Danzo.
Lakini kama nataka
Uaminifu juu ya nchi yangu ni 100% na iaminia 255. Hii hapa ni Sisi Kitaa Clouds TV, mimi naitwa Danzo. We back kwenye ma story na Fazangu. Na tuliishia kwenye yeye kuniambia kwamba alipata mchongo kwa sababu ana mwili mkubwa, ana nguvu. Ndio jamaa ambacho walikuwa wanakuambia wakati wanakumiminia hela na bia nyingi.
jamaa ameniambia bwana, rafiki yangu una nguvu sana, alafu
Hamna unachopata.
hamna kitu unachopata, unakaa na bla zako nini bwana, atakusaidia kitu gani? Njoo huku. Kwa siku nikapiga bia, jamaa akaniachia shilingi 20,000, akatoa shilingi 20,000 kwetu sisi kaa unanunua kibanda bonge la uwanja, alafu na kujenga kabisa. Nikaona da, 20,000 hiyo.
20,000.
Naambia wakati huo unaweza kujenga kibanda
Vizuri kabisa kama baba mwenye nyumba.
kabisa, kwa baba mwenye nyumba.
Akanambia hiyo baki naye
Yaani ni kama kwa sasa hivi mtu akope labda kama milioni 20, 30.
kama milioni 20 kwa sasa hivi, kama milioni 20. Akatoa na simenti sio kama hivi shilingi 15,000 16 hamna. Sio shilingi 6,000 ila shilingi 7,000 kwa simenti. Tunajenga tukiulaini tu. Sasa yule jamaa baada ya kunipa ile shilingi 20,000, afu akamweka na mtu mwingine tena. Akanambia mimi nimeshakunywa pombe, akawa ananifuatilia.
Huyo mtu mwingine.
Mtu mwingine alafu alimpanga wale wale machizi wangu kunipima kama mimi kweli nina ubavu ama ananiona tu kifua kikubwa.
Kwa akawapanga waje kukufanya nini? Waje
Waje kuninyang'anya ile hela kwa sababu samiona waje kuchukua ile hela.
yule yule ambaye alikuita
Kuna wale wengineo sasa akavizia, lakini yule yule ndo akatoa mchongo jamaa
kwamba bwana nimekupa hela huyu.
ukamfanyia test kwa sababu tunamuona mwili mkubwa, lakini mavitu yake sijayaona jinsi anavyofanya. Sasa akachagua jamaa mmoja akamwambia akachukua ile hela kwanza akamnyang'anya. Ukimwangalia jamaa mbavu zake na kuwaje. Mshanielewa? Kunipima tu, kuniangalia mimi kweli mbavu zipo. Na yule jamaa mwenyewe anakuja kunifuata mimi, sio mtu wa kawaida, naye mbavu anaye saizi yangu kabisa.
Yaani saizi yako.
Lakini sasa uwezo ule tu haujulikani kwa sababu hana tarubini.
Hawajaona bado. Kwa ndio maana wanataka.
Hajaona bado. Anataka kuona sasa. Sasa hili na hili mimi sijui. Kufika pale jamaa akanisimamisha, "Bwana vipi wewe fala?" Nikamwambia mimi sio fala, fala wewe.
Kawe.
Basi hapo natokea Mbezi sasa. Nakuja Kawe, nakuja Kawe sasa huko.
Kawe. Bado ni poli.
Poli pale pale daraja pale hamna magari yananasa nasa tu, yananasa nasa tu magari yanapitia chini pale.
Machela.
Poli tupo pale, watu wakitoka town wanakuja pale, anatupia tupia watu. Wanaiba huko magari, wanakuja pale wanatupa madereva pale wanaondoka. Poli. Jamaa anakuja pale ndo medali najuaga sehemu hizo pale anakaga wauni na nini. Makidogo jamaa akanitokea. Bana vipi bana, bana si tugee hela ya kula. Kamba mimi sina hela ya kula. Akana kwanza akaniita jina la dharau fala. Nikamwambia nyinyi mafala nyinyi mnaomba hela ya kula, kazi hamtaki. Nikamwambia wewe ndo una kazi. Nikamwambia mimi kazi ninayo, natengeneza mabanda na nini na kila kitu. Ah, si utatugea. Nikamwambia basi hapa sikugei hela.
Walikuwa wawili.
Wawili. Akamtuma jamaa yake mmoja anaitwa Kasimu. Akamwambia bwana chukua hela hapo. Jamaa anachukua hela tu ananyosha mkono, nikamkata na panga. Make panga kutumia mikono. Nikamputa tu namna gani? Kwa sababu nilistua, kwa sababu nilitumia taratibu sana, lakini nilitumia una kasi. Nilikuwa nimempa taratibu tu. Lakini jamaa alifanya hivi kama kaungua moto hivi.
Kono.
Mkono peke yake. Jamaa hata kukunja hivi ngumi akashindwa, nkanilivunja. Bwana jamaa akamwambia pale pale jamaa akarudi.
Pale pale.
Kama sijamuumiza kitu chochote. Jamaa akaniambia bwana jamaa kanivunja enka. Ah, ule ule vipi wewe fana ule magano mmoja kibwege bwege. Jamaa alifika tu unajua jamaa huyu sasa alikuja mwenyewe sasa hivi jamaa sio mtu wa kawaida, anakuja kwa kasi.
Amekuja mwenyewe.
Mimi nilichofanya kwa sababu yule mrefu, mimi kidogo mfupi nilikuwa nimejazia. Alafu chini lazima nivae buti lenye chuma. Kipindi kile nilikuwa buti lenye chuma mbele. Sasa yule jamaa kwa sababu yule mrefu sikutaka kupata tabu sana, nikamnyoshia mikono nikachomoa hivi, nikamnyoshia usoni hivi. Kwenye macho hivi, kwa sababu lazima ninyoshe niangalie hivi kwa sababu yule tolu. Basi sasa virudi hivi. Nikampa moja tu ya kwenye mbavu teke. Pale pale mpaka chini. Kufika chini kamuuliza vipi nikuongeze? Umeona bwana, afu mguu uko tumboni. Nikuongeze. Jamaa kaniambia basi bwana, basi bwana. Basi kumbe kuna fala fala nikajua na magani kumbe basi nenda bwana, nenda bwana. Akaniacha nikaondoka zangu.
Na safari inakuwa iko vipi? Kwa sababu hao walikuja kujaribu, lakini najua by that time kulikuwa kuna vibaka na nini na nini na ni pori. Ilikuwa safari iko vipi kutokea Mbezi Beach mpaka Kawe?
Ilikuwa kipindi hicho mtu wa kawaida tu hivi hivi tu huwezi kutembea. Ndio ile nilikwambia mimi mwenyewe nimefanywa test. Na watu kama wao, na wakanipima na wakanielewa kama mimi ni kitu gani ninachofanya. Na nimewafanyia vitu vya ajabu. Mshanielewa? Kwa maana sisi zamani hata kwenda Kawe kule Ukwamani huwezi kwenda bila kuwa mbavu. Wenyewe wakawi wenyewe tu waliwekana geti mwisho wa kituo cha polisi pale kanisani.
Kwa wa huku wa huku
Wa huko watu kuja kucheza disco kwa wachezi.
kibuka kimewaka.
Ukiboka kimewaka wenyewe kwa wenyewe wakawi peke yake. Lakini kama sisi hapa tu wakubwa wenyewe namna gani, kwa sababu tunaeleweka mbavu, tunakwenda huku huku huku, hamna mtu anauliza. Free boat. Sasa watu wanakwenda tu anko anko hali yako bwana. Alafu kaida yangu watoto kama hivyo wakawa nilikuwa nalea tu, hata kama akipigwa na mtu yote kutoka Buguruni anakuja kwenye disco, lazima nimfuate huyo jamaa. Naishi naye, kwa nini umempiga mdogo wangu?
Sasa wewe ulijifunzia wapi ngumi?
Mimi mara nyingi sana sterling wangu alikuwa mzee mmoja anaitwa Kabelinda, anakaa Kawe pale kwa nani, Kawe kanisani.
Karibu na kituo cha polisi, mpaka leo hii bado yupo, bahati nzuri bado yupo. Yule jamaa ndo anatufundisha sisi mipigo yote, makarate, mambo ya boxer, mambo ya nini, mambo ya judo. Yule jamaa alikuwa mkali vibaya sana. Lakini sasa yule, kwa sababu kocha wangu mimi namlaumu kitu kimoja, yeye alikuwa anadhaminiwa na Salumu Londa, mmea wa Kawi. Lakini alishindwa kupanda ulingoni hata siku hii moja. Alikuwa anaogopa sana, lakini sasa alikuwa anatufua sana.
Yeye anawafua nyinyi ila yeye kwa kupanda ulingoni.
Hataki yeye. Yeye alikuwa anatufua sana. Mimi tunafika mpaka lengo, tunaenda Mwenge, tunaenda Mwananyamala, tunaenda Simoto kwa wajanja, kwa wauni. Lakini tunakwenda kule wenyewe wakituona tu wanatuonyesha hivi vidole.
Unajua wazee wa kazi hao.
Yangu mmoja anaitwa Chichi. Chichi alikuwa anakaa kambi kubwa ya Pekasi. Kipindi hicho babake anafanya kazi Pekasi kabla hajafariki. Huyu ndio alikuwa rafiki yangu mkubwa. Sio tunakwenda sehemu yote Manzese, wapi tunakwenda, tunatembea, tunafanya mambo yetu. Mtu analeta fujo. Anajua kabisa chata.
Sasa kwa hiyo we baada ulijifunza ngumi ili uwe bondia ama ilikuwa kwa ajili ya kujikinga tu kwa sababu mtaani,
Mimi yangu kwa maana ile kipindi kile zamani ndio ile nilikwambia, kipindi kile zamani ukiwa kama mtu falafala hivi, mara nyingi sana unanyang'anywa chochote ulikuwa nacho. Chochote ulikuwa nacho unanyang'anywa, hata kama ukiwa na mtoto anatoka disco lazima upolwe.
yani kwa maana ya bebe
Wanachukua wao. Wanakupiga ngumi, wanachukua. Wanachukua kila kitu, wanachukua viatu, wanachukua hela, mpaka mwanamke anamchukua.
mpaka mwanamke.
Wakati huo watu wanakuwa wanachukua wanawake, wanabaka wanawake kwa nguvu, wanakula mtungo, wanaita wenyewe. Zamani kwa wanasema mtungo, watu maana mtungo kuanzia wawili kuendelea mbele. Sasa kipindi kile kama una mbavu unanyang'anywa mtoto.
Kwa hiyo ilibidi upige tizi.
Yaani nilikuwa napiga tize kwa nguvu sana, mimi ni yangu kabisa niingie ulingoni. Sasa na wale jamaa walikuwa wananipa mimi testi, wakaniambia bado hii kazi haifai. No, lakini mimi lengo langu nachukua mazoezi pale ya ngumi ya nini, nataka nipande ulingoni. Ni yangu kabisa nipande ulingoni. Lakini ananiambia baba jamaa bana, ingia huku, mambo hayo hayafai na nini.
Wenyewe walikuwa wanataka uingie wapi kutokana na huo mwili wako mpaka
Kwa mwili wangu mimi nilikuwa nataka kutumia kwa njia ya wizi. Mambo ya kuiba nini, kunyang'anya, kutumia nguvu.
ukakubali?
Mimi na nguvu. Kwa maana kutoka na siku ile nimetumia sana, alafu na hela amenipa ambapo mimi mwenyewe nikaenda kwa baba zangu sipati mimi shilingi 20,000 na kipindi hicho. Mimi naweza kunipa shilingi 5,000, 6,000. Naona bana shilingi Sasa yeye jamaa akanipa hivi vitu rafiki tu akanipa 20. Mimi nafanya kazi kuanzia asubuhi na kakaangu ananinyosha chai, naona chakula mchana cha 125 wakati huo, chakula wakati huo 125. Ama singine hata shilingi 100 unapata chakula sahani moja unakupimia unakula. Sio kama sasa hivi.
Kwa kimsingi kwa brother ulikuwa unapata hela ndogo, huyu alikupa hela nyingi ikakuchanganya
Bila kufanya kazi aina yoyote.
na mitungi ukanywa.
Na mitungi kanywa na kila kitu.
Kwa hiyo ukaingia kwenye mchongo.
Nikaingia kwenye mchongo huo.
Mchongo ulikuwa vipi?
Mchongo mara ya kwanza pale nikapangiwa na watu kama watatu hivi. Tukaenda zetu nani Buguruni. Buguruni pale kulikuwa na jamaa anatoka na hela. Na sisi tuko kwenye baa.
Mimi mnajuaje kama mshikaji ana hela?
Sasa kuna jamaa maalum anachora nani racket.
Alikuwepo, kazi yake ni kuchora.
Racket tu sisi ukaenda pale kufanya mambo tu.
Yaani huyu jamaa ana uhakika kabisa sasa hivi stolo hela iko.
Hela ipo na kila kitu, hela ipo. Sasa pale vilikuja wakaniambia bwana, unaona wale walikuwa kwenye meza pale pale nataka pale wale jamaa wale kwanza pale watimuliwe.
Waondoke.
Pale waondoke pale watimuliwe, kama wataki wapigwe ngumi kali.
Ni mko mtu ngapi?
Sisi tuko watu watano.
Na wenyewe pale wako ngapi?
Wako kama watatu sijui wanne wale wako pale. Kama wale wanataka watimuliwe pale, wanakaa pale watakiwa kae. Sasa mimi pale kwa mara ya kwanza pale ndo nawaambia bwana wewe pale kwanza kufanya mambo yako kwa interview kwa namna nakatimua wale. Na mimi siku ya kwanza kwa sababu na mimi ile kazi nilikuwa naipenda. Nikaonesha vitu vya ajabu sana. Yule jamaa alikuwa kwenye meza sikumpiga ile, nikapiga dochi kwenye kiti kwa chini. Mwenye chini huko. Kiti na yeye nikapiga dochi. Alafu na yule mwingine yule kubao chini. Mwingine yule akuuliza akaona vile tu mbio. Nikamkimbiza mpaka huko. Akamwambia wala shughuli yako imeisha. Watu wakafanya mambo yao pale na magari mpaka na baba bingwa atuondoke.
Chukua.
Vipi tayari? Akamwambia hapo tayari.
Hapo hapo mlipiga kama shilingi ngapi?
Pale sisi tulipiga kama hela. Maana sasa pale unajua tena mimi vile vile mara ya kwanza. Pale mara nyingi sana hela yake sasa mimi sikuiona. Mimi pale mara ya kwanza mimi hela sijaiona imechukua bei gani. Umeona bwana, hela wanayo wajanja wenyewe. Umeona bwana. Mimi kwa siku ya kwanza ile pale mara moja nikapewa kama milioni 8.
Siku ya kwanza.
Siku ya Kwanza tu napewa milioni hapo nimepigwa afu
Ndio hapo umepigwa. Mwaka 70 kipindi hicho.
afu mimi siku ile.
Unaitazama SIZKITAA Clouds TV. Kwa leo ndugu yangu itabidi unisamee kutokana na time yetu imebidi kati tu. No way out. Ila kesho tutakuwa tunaendeleza hii story na faza yangu. So make sure hauimiss ya kesho. Asante kwa wewe ambaye ulikuwa ukiitazama kuanzia mida ya saa 12 kamili mpaka sasa hivi saa 12 na nusu ambavyo mimi inabidi ni sign out kutokana na muda wangu. Lakini part 2 ya hiki ambacho maongezi yangu mimi na Faza yatakuwepo pia kesho, so make sure unai enjoy pia. Kama umemiss show hii ya leo, make sure unaitazama kesho mida ya saa 6 kamili za mchana mpaka mida ya saa 6 kamili, saa 6 na nusu za mchana ili kupata marudio. Asante kwa Mchongo Pesa na asante kwa yule pale ambaye amecheza Mchongo Pesa leo. Big shout out kwa mshikaji wangu ambaye ameondoka na milioni 3 leo kupitia Mchongo Pesa. Mimi naitwa Danzo, behind the camera ni Twaisinho, producer ni Stolo.